Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Hatimaye siku ya jana tuliweza kuishuhudia klabu ya soka ya Yanga Sports Club waliweza kumleta mshambuliaji kutokea katika nchi ya Kongo. Katika msimu uliopita aliweza kuitumikia klabu ya soka ya AS Vita, hapa tukienda kumwongelea Fiston Mayele, na siku ya jana aliweza kuwasili nchini Tanzania na tukaweza kumshuhudia, aliweza kupiga picha akionekana na baadhi ya wachezaji wa klabu ya soka Yanga kama Mukoko Tonombe na Engineer Hersi. Fahamike mchezaji huyo ameweza kutua nchini Tanzania kwa ajili ya kuja kukamilisha dili lake la kujiunga na miamba ya soka nchini Tanzania, Yanga Sports Club. Lakini tukiwekea mbali ujio wa Fiston Mayele ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club, siku ya leo mshambuliaji hatari aliyewahi kuitumikia klabu ya soka ya Yanga msimu wa mwaka 2018 2019 chini ya kocha Mwinyi Zahera, ambapo msimu huo mchezaji huyu tunaona aliweza kufanya poa sana ndani ya kikosi cha Yanga, Heritier Makambo, na yeye tayari ameanza safari ya kutua nchini Tanzania akitokea katika nchi ya Kongo. Ifahamike msimu ulioisha aliweza kuitumikia Horoya ya Guinea, na kwa upande mwingine mchezaji Heritier Makambo yeye pamoja na Horoya ya Guinea wameweza kufikia makubaliano ya kumaliza mkataba, na sasa Yanga wameweza kumsajili mchezaji huyu na tayari yuko njiani kutua nchini Tanzania kwa ajili ya kukamilisha dili lake la kujiunga na miamba ya soka nchini Tanzania, Yanga Sports Club. Na mpaka sasa tunavyoongea, Yanga Sports Club wameweza kukamilisha sahihi mbili za wachezaji wa Kikongo, sahihi tatu za wachezaji wa Kikongo. Hapa tukienda kumwongelea Juma Shabani, huyu ni fullback namba 2 kutokea AS Vita, Fiston Mayele kutokea AS Vita akiwa raia wa Kongo na Heritier Makambo. Na hii inafanya wachezaji watano wa Kikongo kuwa ndani ya klabu ya soka Yanga, tukimuongeza Tuisila Kisinda pamoja na mchezaji anayefahamika kwa jina la Mukoko Tonombe. Na siku ya leo mchezaji kutokea nchini Kongo anayefahamika kwa jina la Heritier Makambo atawasili majira ya usiku hivi kwa ajili ya kuja kuungana na wachezaji wenzake kwa ajili ya kujiandaa na msimu mpya wa Vodacom Premier League. Lakini ukiakia mbali, tunaona mpaka sasa klabu ya soka ya Yanga imeweza kukamilisha sahihi za wachezaji saba. Na wachezaji hao saba tunaona watakuwa tishio ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Tukienda kuongelea wachezaji hao ambao wamekamilisha usajili ni Ibrahim Ajibu Migombe kutokea Simba, tayari ameshasajiliwa na Yanga. Fiston Mayele kutokea AS Vita na tayari ameshatua nchini Tanzania. Juma Shabani kutokea AS Vita, huyu bado hajatua nchini, lakini fullback namba 2 tayari ameshakamilisha dili lake la kujiunga na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Na Heritier Makambo ni mchezaji wa 4 kutoka Horoya ya Guinea, tayari amemaliza usajili ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Na mchezaji wa tano ni Yakubu Mohamed akiwa ni center beki kutokea Azam akiwa ni raia wa Ghana. Na kuna Herki Johora, huyu ni golikipa raia wa Kitanzania akitokea Gnoa ya nchini Burundi. Lakini kuna Dickson Ambundo ambapo siku ya jana tuweza kumshuhudia mchezaji huyu aliweza kutoka mkoani Dodoma kisha akapanda ndege na majira usiku aliweza kuwasili katika viunga vya Yanga Sports Club. Na mchezaji huyu ameweza kutua kwa shughuli moja tu kwenda kukamilisha usajili, na tumeweza kuona jina la Dickson Ambundo limeweza kuorodheshwa sehemu ya kikosi cha Yanga ambacho kitashiriki mashindano ya Kagame Cup. Bila kumsahau David Bryson kutokea KMC tayari na yeye amekamilisha usajili wa kujiunga na klabu ya soka ya Yanga. Na siku ya leo ni zamu ya Heritier Makambo kutokea Kongo kutua katika klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Hebu dondosha maoni yako ujio wa Heritier Makambo, striker ambaye aliipa nguvu Yanga katika msimu wa mwaka 2018 2019. Wewe unaunga mkono kwa asilimia ngapi usajili huu? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.